Kisha how do I repurpose that content? Script metric ni matokeo, I think kitu kama matokeo au data zake in terms of save, share, likes na kadhalika. Hizo ndo metric. Halafu nitai repurpose vipi ile content kama nataka niirudie tena, ninayo any room ni ya kuirudia tena ile content ya kuifanya vizuri, hiyo ndo ya msingi. Alafu scripting ni uandishi sasa wa kwenda ili kuizungumza. Unaizungumzaje? Hapa leo sasa ndo akaunti kazi yetu ilipo. So we have two groups by the way. Wa online, I'm not sure kama mtaweza kufanya in groups, but nyewe wa online mtashare groups za huku. Sasa sijui kwenye kuposti itakuwaje, lakini wa online you just do it individually. So now kuna zile karatasi tulitoa mbili, eh? Sasa yes, mbili. So tugawane in two groups. You call 1 2 1 2 1 2 1 2. Umetuma kwenye group, eh? Wale wa online chukueni picha kwenye group, see how you, someni maelezo yalivyo. Now kupitia hiyo scripting paper nimewapa, imekupeni guide how to script a content. Remember, tuna plan na kuscript content cha kwanza kwa sababu ya kuepusha kupoteza muda. Salamu, kujitambulisha hakuhusiki kwenye micro content. Mambo jamani vipi? Ah, achana navyo. Straight away unatafuta hook. Yaani unaanza na hook. Mbili, you do body which is hapa ndo value ilipo. Halafu ya tatu action au CTA. Every content lazima iwe na action. So hii ndo kuscript. So first of all, anzeni sasa kwenye yale magrupu yenu mawili, kila mmoja katika yale magrupu mawili unamalizia
Ameniambia nigeuze na
aya. Katika magrupu mawili, let's create an idea. Idea, mnakumbuka tulikuwa tunazitoa wapi idea?
Juma.
Kwa Juma. Oh, thank you Zainab, umeweka vizuri sana kwa Juma. So ile idea ni kwa Juma. So zile two groups, let's pick one idea. Ikubalieni nyote wawili. That idea mtaitengenezea script yake. Kwanza plan for it, then you script it. Mkisha script, you do what? You shoot it. Baada ya kushoot, then we post and collaborate kama tulivyotengeneza. I'll post it and collaborate you guys. Wala no worries. Sasa hivi mimi nabeba huo mzigo wote, msijali.
Siku 7.
Baada ya hapo na waacheni wenyewe sasa. Muone kama barabara ni ngumu au nyepesi.
Ngoja nitafute hela kwanza ndio mentorship ya mwaka.
The thing is, nikisha collaborate ukiona kama some attention nakuja, try yours. Post your own. Penza ya kwako mwenyewe post. Afu ona kwa Dukaharu nimefikia watu 8,000, 3,000, 2,000. Kwangu nimefikia watu 700. No worries. That's more than 10%. Hivyo hivyo. Sasa ile kwangu nimeposti afu nafanya kasha post. Unasubiri tena kesho kasha post. Sasa ina maana hauta test your own waters in kwamba can you swim?
Nilikuwa nataka kuuliza jana ulisema tuna do tatu.
I post only one.
Umetumia moja. Sasa nilikuwa nauliza ninaweza nikaposti zile mbili zilizokuwa.
Yeah. Yes. Si nilimjibu hadi Madam Nasra nikasema I do one, do the rest. I just need one. Ile moja nafanya vitu vingi. La kwanza na kuintroduce kwenye new audience. I show you nothing special there. Namba mbili na kutoa woga. Namba tatu na kupa traffic. So waone what you're doing. Hizi zingine zipate traffic. Yes. In another thing na kuongezea credibility. Simekuwa na Dukaharu kwa kuposti bwana. Viboko, eh?
Ana engagement nzuri sana. Nimeangalia ni content zake za nyuma. Anafikia watu 200, 300, 400. Afika anasema kumbe hawa ni wengi.
Haya.
Hivi nilikuwa nataka kuuliza au viewers wanakuwa ni wengi lakini likes na comments zinakuwa hamna kabisa.
Viewers?
Viewers wanakuwa ni wengi. Alafu likes na comments labda unakuwa hamna.
Viewers means ngoja nielezee hichi kitu kwa herufi kubwa. So kama kuna mtu pia ana swali hili, ngoja niwajibu ni wote. Social media inaga wateja. Social media ina wateja.
Kwa sababu hichi hapa, social media 80% sio wanunuaji, only 20 ndio wanunuaji. Wengi ambao wana engage wako asilimia hao wanao engage, kila mtu, kuna mtu kila siku pale anafanya hivi, yani bidhaa zako nzuri nazipenda, ah, dada unatisha, una bidhaa nzuri, hujai kumuona dukani wala hujai kuona muamala wake. But huyu ambaye kwenye 20% ha comment ya like wala share ndo ananunua, wala hajakufollow ndo ananunua. Kwa nini ananunua wa 20%? Now this is where the mathematics come. Huyu 20% ananunua baada ya kuona 80% wanakufollow na kukusupport.
Sijaelewa.
So 80% ni watu wote waliokufollow na wana comment na wana share na wana likes, hawatanunua. The more wanavyoengage na wewe wale watu, kuna watu 20% wanasema naona mtandaoni watu wanakusupport, wanakukubali sana.
20% wananunua kwa ushawishi wa 80%
Sasa swali langu bado hujanijibu.
Simple, Zainab kaisema.
Sawa, 80% wanakuwa ni engaged, lakini umeposti no likes, no comments.
Yes. So ukiona viewers ni wengi, ni hawa wanaangalia. Hawasemagi kitu. Wanapitaga shwa. Alafu naombe, si unawajua wanapita shwa. Alafu kumbe hivi, na posti kitu naona mimi naona kila kitu nakufuatilia. Mbona hata ucomment ndugu yangu? Ah, bana unajua kule mtandaoni bwana sisi, yani atakutafutia tu ya kuache, lakini hawa wana views tu, yani wao wanaangalia wanaondoka, inaongeza kwenye view number. Wanaangalia hawa like, hawa comment, hawa share, wafanye chochote. Ila hawa kabla video haijaisha anasema noma sana. Umeposti video ya 6 minutes. Umeposti, since umeposti iko posted imesoma labda 1 minute. Yani tangu umepost umemaliza ni 1 minute. The video has 6 minutes. Tayari ishapata comment moja. Mtu anasema umetisha. Did you even listen? Yani, you understand? Kwa hao hawajaligi wamesikiza, hajasikiza. Kashakuja pale hivi, napenda content zako sana. Una namba ya Voda? Baki nayo nzuri. Hawa mnawajua. Nafunga kamba za viatu, mnawajua hawa. Wanaume wenzetu wache umalaya, mnawajua hawa. 80%. Lakini hawa ndo wana boost hawa 20% kuona you are the right person.
Sasa ikiwa nataka kununua bidhaa, unasema ngoja nipitie kwenye comments, watu wanaizungumziaje?
Kumbe nawe 20%.
Mimi niingie
Mimi kwanza kucomment hadi naonaga aibu mtandaoni, lakini baadaye unamtafuta yule anayeuza, eti leo uko wapi, napatikana sehemu fulani. Siku comment, siku like, sikufanya chochote, lakini
Yeah. Yeah.
umenunua.
nimenunua.
Kwa ukiona more views means hawa wanakuangalia sana.
Nimenunua kutokana na ile 80% wanamzungumziaje.
Sasa hey, mimi na maswali. Sawa, more views. Lakini ndo sina comment tena sasa, si ndo sitopata wateja hao wa 20%.
Yeah.
Utapata kutoka kwenye 20%.
Hawa 20% wananunua wakiona engagement yako ni nzuri.
Wakiona
Wakiona imeshuka, mna comment, mna share, mna like, mna kuzungumzia.
hakuna atakaye kuzungumzia.
Wanapunguza. Wanapunguza.
Kwa hiyo sisi tunarudi kwenye pale pale activity.
Unajua kwa nini hawa 20% wananunua kutokana na engagement? Hawa 20% ni watu wako busy na maisha yao. Hawajui who is nani anaaminika sasa hivi. Kwa hiyo mtu yuko hivi hivi alafu anakuja nataka suruali. Sasa first of all hawezi kuuliza randomly na hawezi kupost mtandaoni. Kwa hiyo anachofanya anapitia wauza suruali. Alafu anasoma comment kuona watu wanasemaje kuhusu wewe. Akisha umetisha sana boss pale duka lako sile, anaona huyu yuko vizuri, anakucheki DM. Kwema, utavo respond. Huja respond, anamcheki mwingine. Kwema, anamcheki mtu WhatsApp. Kwema, hapigi simu kwanza kwa sababu si ana hofu. Ukimreceive vizuri, kamjibu vizuri, kanunua. Halafu iko siku unamhudumia mteja, wewe hujui. Baadaye ukishamhudumia unamaliza, we, kumbe ni waziri mkuu aliniita ile kazi, sikujua. Ushapata kazi hivyo. Unafanya kazi, kumbe alikuwa ni mheshimiwa, we. Lakini mwanzo ulivyochat naye ulikuwa unamuona tu mtu wa kawaida. Lakini end of the day kumbe ni kwa sababu ya hii, yani 20% huwa ni watu wako very low key na wanawategemea 80% kwa sababu hawajui lot of information, hajui like hivi social media kuna walimu wa biashara eh. Sasa anaanza kufuatilia walimu wote, kina Duka Huru, kina Rodrick, kina Angelo, anafuatilia anaangalia. Alafu anasoma comment. Alafu anaangalia activity.
Akishasoma comment anaangalia activity mlizonazo. Akishaona activity hivyo anaenda kwenye DM.
Kwa hiyo mtu mwenyewe
Hakuna silaha ambayo hutaki kuitumia.
kila silaha ni ya
Yes. Then unapopiga level ya pili, kuna level nne za biashara. Unafika level ya pili unapunguza baadhi ya silaha. Level ya tatu unapunguza baadhi ya silaha. Level ya nne unachagua silaha chache. Ndio maana mfanyabiashara alianza biashara ndogo, alafu anatumia silaha chache, yeye ameweka vice versa ile pyramid. Corporate, huwezi kuona nani Vodacom unaongea nilichokisema hichi. Sasa wewe unaanza biashara leo na kaduka kako unasema hivi, mbona Vodacom wafanye hivyo? Aha, okay. Sawa. Sawa, sawa. Kaa hivyo. Hutotoboa. Vodacom wameshafika sehemu ambako wana silaha hii nuclear. Ukilipua umelipua. Wewe ulipo sasa hivi una vile vile vibunduki vya Wahindi vile tio, vile vya kwenye movie za Kihindi. Tio! Sasa vile unabidi unao vingi. Shobi amecheka. Wewe unataka utumie nani silaha ya nani ya Vodacom? CRDB. CRDB wana moja tu, CRDB Marathon. Pa! Mji mzima unazungumza kuhusu wao. Alafu wanatulia, hawana wengi. Wewe unataka useme na mimi ngoja mimi nitafute tangazo langu moja na post mara chache. Ah, sawa, go ahead. Wewe unavyoanza biashara you do so many things until you see 1 2 ndo zinafanya kazi kwangu, then unapunguza, then unaenda katika hizi 1 2 2 ina gharama ndogo na ina matokeo, napunguza 1, unaenda ukifika juu unaiboresha ile 1, sasa inakuwa the best, then una settle.
Namuona mwanafunzi wako Nifa tayari zake kwa kucheza sasa hivi huwezi kuona anacheza na hata akicheza ni kistaarabu sana.
Hata level ya wateja katoka asilimia 80 na ama sasa hivi anahamia asilimia. Hauwezi kukuza biashara kwa kutumia wateja asilimia 80. Wananunua kwa mihemko, wananunua kwa mkumbo, hawanunui vizuri, hawaeleweki ratiba ya kununua, ile pattern yao haieleweki. Ila wateja asilimia 10, asilimia 2, ananunua mwezi wa pili, ananunua baada ya kumpeleka mtoto shule, ananunua mwezi wa pili, ananunua mwezi wa sita, ananunua mwezi wa 10, kamaliza. Yaani unajua kabisa mimi sina hela lakini mwezi wa nne nitakupa hela. Yaani unajua lazima waje. Sasa hao asilimia 80, yaani naanza kapi shilingi ngapi? 30,000. Nakuja kununua kesho, haji, kaondoka kaondoka. Siku nasema naziacha, nakuja. Kuna ile miamvuli mnanyia mueleweke mnaga bidhaa. Yaani ni jamani.